Chama cha Walimu Zanzibar ZATU kimewataka walimu kuacha kushabikia siasa katika kipindi hichi cha siasa na hata baada ya siasa. Akizungumza na wanahabari ofisini kwao Kijangwani, naibu katibu mkuu wa chama cha walimu Zanzibar Salim Ali Salim amesema chama cha walimu kilianzishwa mwaka 2002 ili kuweza kuwa jukwaa sahihi la kuwasilisha mapendekezo ya walimu na changamoto, kama hapa anavyofafanua.
Chama cha Walimu Zanzibar kilianzishwa tokea mwaka 2002 kikiwa na wanachama 50 ambao 25 ni kutoka kanda ya Unguja na 25 kutoka katika kanda ya Pemba. Katika hili chama cha walimu kiliungwa mkono na walimu wote wa Zanzibar wakiamini kwamba ZATU ndio sauti yao na kwamba litakuwa jukwaa sahihi la walimu kuwasilisha mapendekezo yao kwa waajiri kuhusu maslahi ya walimu na elimu Zanzibar. Hadi kufikia Julai 2020, Chama cha Walimu kina wanachama 5,000. Chama cha Walimu Zanzibar katika utekelezaji wake wa kazi kinaongozwa na sera ya chama ambayo inashughulikia maeneo makuu 7 ya utekelezaji ambayo nitayataja na kuelezea kwa ufupi jinsi ya hatua za utekelezaji ambazo zimefikiwa kwa sasa. Nianze na eneo la kwanza ambalo ni mawasiliano, ambalo lengo lake ni kuimarisha mifumo imara na fanisi katika chama, ikiwa ni pamoja na kuimarisha machapisho ya chama ili yawe ya kuvutia zaidi, kuimarisha mahusiano na vyombo vya habari na kuwa na vipindi kwa mpangilio maalum, kuwa na wavuti imara na kuanzisha mawasiliano kwa kutumia mitandao ya kijamii.
Aidha, naibu katibu mkuu ameeleza changamoto zinazowatatiza wanachama wao.
Swala jingine ambalo wanachama wetu kwa sasa linawakabili sana ni suala la mikopo, hasa ulipaji wa deni la mikopo kwa mkopo ule wa bara. Wanachama wetu ambao na wafanyakazi kwa ujumla wanalalamikia kulingana na viwango vya mikato ya mfuko ule wa mikopo vinaathiri kiasi kikubwa maisha ya wafanyakazi, kwa sababu na kuna hoja za msingi wafanyakazi wanaeleza, na sisi kama chama cha walimu tumeamua tuzichukue na tuanze kuzifanyia kazi. Na hoja yao kubwa ni kwamba mikataba walioijaza wakati ule wa mikopo ni tofauti sasa na utekelezaji wa ulipaji wa mikopo wenyewe. Sasa kimsingi ukiangalia kisheria ni vitu ambavyo vinazungumzika na tumeviandalia mkakati wa kuweza kuonana na wenzetu wa bodi ya mikopo pamoja na serikali kwa ujumla, kwa sababu ni chombo cha serikali, ili kuweza kuona ni vipi tunaweza tukapunguza makali ya sheria kuhusu mikopo hasa kwa wafanyakazi wa Zanzibar ambao kimsingi kidogo viwango vyetu vya mishahara viko vya wastani sana. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya changamoto ambazo zipo na katika kazi ni lazima zitajitokeza, na lakini uzuri ni kwamba tuna mikakati ya kuzitatua.
Amesema chama chao hakihubiri siasa zozote na lengo la chama hichi ni kusimamia haki na maslahi ya walimu.
Kuhusiana na siasa, kwanza niwape taarifa tu, inawezekana mnajua wanahabari, kwamba Chama cha Walimu Zanzibar ZATU hakifungamani na siasa ya chama chochote kile. Hatuhubiri siasa ya chama chochote. Ni chama cha wafanyakazi, tumeunda kwa misingi ya kusimamia haki na maslahi ya wafanyakazi, na counterpart wetu wanajulikana ni serikali na mwajiri. Hao ndio watu ambao tunafanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo lakini walimu ni wananchi na wana haki zao za kibinadamu pamoja na haki za kijamii. Walimu wakiwa kama wanajamii, hatuwazuii kutumia fursa zao za kuenjoy uhuru ambao wanao katika siasa. Lakini tunacho sisitiza sisi na ambacho tunawaasa wasifanye ni kushabikia siasa.
Hatuwakatazi kuwa viongozi, kuomba ridhaa kwa wananchi na jamii zao kuwa viongozi kama wanahisi kwamba wanaweza wakatumikia jamii, lakini taratibu zipo, na ikifikia mtu akiwa na nia hiyo, nadhani misingi ipo na taratibu za kazi zipo za kumwelekeza huyo aende. Sisi tunajivunia sana kuona kwamba viongozi wa nchi hii ni walimu, na tutakuwa siku hadi siku tukijifaharisha tukiona kwamba wao wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani nimefafanua vya kutosha kwamba ambacho hatukitaki katika taaluma ni kufanya siasa tukiwa tunashabikia watu. Kama tulivyosema, kama sisi hatushabikii wala hatuungi mkono, hatufungamani na siasa ya chama chochote. Kwa hivyo tunawaasa walimu tubaki katika sekta tukiwa kama watumishi wa jamii.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.